Bana, time poa kabisa nyingine tena tunakutana vizuri sana hapa hapa Carrymastory TV. Bana, mimi naitwa Roger, lakini leo niko na mshikaji wangu anaitwa Kusah, moja kati ya artist ambaye pia anafanya vizuri sana. By the way, tuna nafasi nzuri sana kwa ajili ya kupiga naye na maswali mengi sana ambayo pia maybe tuko tunaulizana kwenye mitandao ya kijamii huko, tutapata majibu yake hapa hapa na mshikaji wangu Kusah. Anakuaje?
Kama kaa brother.
Shwari.
Kitambo.
Long time mzee, nakumbuka nilikufuata nyumbani wakati ule unaumwa.
Manene ya sure. Mungu amejalia mwanangu, tumeamka tena. Afya inazidi kukaa vizuri, safi.
Okay, niambie vyuma vimetoka bado vyuma?
Bado nina vyuma. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, natembea, naendesha mwenyewe, nafanya nini, kwa hiyo safi.
Okay.
Yeah.
Nipe moment ambayo ulikuwa unapitia kipindi kile unaumwa ilikuwaje ile? Yaani kuna sometime ulikuwa unakata tamaa ukasema da bwana ningekuwa mzima maybe ningekuwa studio na washikaji labda tuna rekodi na nini na vitu kama hivyo.
Yeah, ilikuwa ya unyonge sana, sema mimi ni mtu wa kuzoea hali sana. Kwa hiyo nilizoea hiyo hali, yani kuna muda ifikia nikawa nimezoea, nikaona hii ni mtihani yangu na Mungu jua akupi mtihani ambao huwezi kuvuka. Kwa hiyo nikahisi hii ni stahili yangu, nikaivaa, afu nilikuwa niko safi tu na furaha na enjoy, yani hivyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Kipindi hicho unaumwa faraja yako kabisa kubwa ilikuwa ni nani?
Mama Nono. Manono kusema kweli.
Okay.
Alikuwa yuko karibu sana mimi, alikuwa mtu ambaye yani sijui nisemeje, alikuwa yani da, alikuwa karibu sana mimi. Alikuwa ananijali, alikuwa anathamini na mimi hicho kitu nakithamini mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
Kusah, by the way, sasa hivi mahusiano yako yako wazi kabisa na hakuna mtu asiyejua kwamba wewe uko kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel na mmejaliwa umepata mtoto. Hongera sana kwenye hilo. Nataka kusikia vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya na ulivyoingia kwenye mahusiano na Aunty na huvifanyi na hutegemei kabisa kuvifanya kwenye maisha yako, kwa sababu tayari sasa hivi una mahusiano ambayo ni very strong.
Cha kwanza ni kutokupoteza muda, sababu nimeshajua na majukumu na familia na mwanamke anajitambua pia. Zamani nilikuwa naweza nikatoka nikakaa na washikaji hata masaa 5 tuka vibe nini yani, lakini sasa hivi nimekuwa mtu mzima, nimekuwa naangalia kuhusu kazi, kuhusu biashara zetu na kuhusu maisha yetu pia. Yani hicho kimenibadilisha sana. Kuna vitu hujua, yani zamani nilikuwa naona kupoteza muda ni kitu cha kawaida, lakini sasa nimegundua muda ni wa thamani sana kwangu. Kwa hiyo ni kimoja kikubwa ambacho mimi nimejifunza sana, kimebadilika kwenye maisha yangu. Yeah.
Sawa, mnaishi pamoja sasa hivi?
Yeah, sure.
Okay. Labda ndoa na nini tutegemee, labda hata sababu naona Shilole tayari yuko kwenye ndoa sasa hivi na mtu wake na
Mapema. Yeah. Tunafuata inshallah sunna sisi inshallah. Sababu ni jambo la kheri hilo na mipango ipo. Bado vitu vidogo vidogo kwanza, lakini hilo jambo lipo na mipango iko tayari kabisa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Aunty ni mtu wa namna gani?
Sijui nimzungumzieje, ila ni mtu fulani hivi yuko peace. Ni mtu mmoja poa sana, ni mshauri mzuri na ukiacha tu mapenzi amekuwa ndugu yangu sasa. Yaani mtu ambaye sijui nisemeje, ana huruma, anajali na anajua kupenda. Labda nimzungumzie kwa hivyo vitatu.
Okay. Vitu gani ambavyo mtoto wako hutaki kabisa vigeze kutoka kwa wazazi, yani wazazi ambayo pia wewe na aunty unasema da bwana, mimi kuna vitu ambavyo mtoto wangu sitaki kabisa arithi kwenye maisha yake hata siku moja.
Bana, sijai kuvitathmini.
Uje kumtathmini.
Kwa sababu sijafanya vitu vibaya kiasi hicho, sijai kuvitathmini. Yeah.
Okay. Umepunguza marafiki sasa hivi.
Sana.
Kwa nini?
Kuna muda matatizo yanakuja ili kukupunguzia watu na kukuongezea watu ambao ni wa maana kwako. Unajua kuna washikaji wa kukaa na kucheka nao, afu kuna washikaji wa kutengeneza nao maisha. Sasa kwa muda niliofikia na umri wangu na majukumu ambayo niko nayo, natakiwa niwe na marafiki ambao tunatengeneza maisha, sio kukaa kupiga nao story tena. Kwa hiyo nimepunguza wana kibao sana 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 ambao nimeona hawa kwenye maisha yangu hawasaidii chochote. Nimepunguza wengi. Yeah.
Uone inaweza ikajenga kwamba bana mshikaji kwa sababu tayari amemuoa aunty, ameshakuwa mtu fulani ambaye anatuchukulia poa. Unajua kuna zile comment ambazo washikaji wakati mwingine huwa wanazungumza, anasema Kusah sasa hivi anavimba kwa sababu Kusah tayari yuko kwenye mahusiano na mtu ambaye pia ni maarufu. Uone kwamba kuna comment za namna hiyo?
Sijai kuzisikia, lakini pia mimi sasa hivi ilipofikia naangalia sana maisha yangu kuliko maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kama wao wanakuwa wanaongea na kudiscuss hizo vitu, au ni maisha yao sasa. Ila mimi ninachokiangalia sasa hivi ni maisha yangu na mambo yanaendaje, kwa sababu hata nilivyokuwa na matatizo siku wengine sikuwaona kabisa. Kwa hiyo nimeona ni watu ambao hawana faida kwenye maisha yangu.
Sawa. Mahusiano yako yakoje na Ruby sasa hivi?
Siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu ya heshima.
Na kumlinda mwanangu pia Ali, siwezi kuwazungumzia sana ila nahisi hatuna ubaya wote. Yeah.
Mtoto anaendeleaje sasa hivi lakini?
Uko poa.
Poa. Okay. Safi. Sound good. By the way, wewe ni baba bora, au sio? Na naamini pia watoto wako wanakuangalia sana. Unahisi mziki ndio utakufanya uweze kuendesha familia yako?
Ni mojawapo ya vitu ambavyo nafanya niendelee kuonyesha familia yangu, lakini na mambo mengi sana nafanya sasa hivi nyuma. Ndio maana kama ninavyokuambia nimekuwa, nimebadilika. Yeah, na issue yangu ni kampuni yangu ya ujenzi, ndio Winning Company.
Una kampuni ya ujenzi?
Na share pia The Lux ya Tegeta, na share kubwa tu pale. Kwa hiyo na vitu ambavyo vinaendelea nyuma yangu na baadhi ya vitu pia nataka kuvifungua, japo natamani kuna muda maisha yangu yawe private kama ambavyo nimeendelea kuwa. Lakini na vitu vingi navifanya na vishaanza kuniingizia na faida pia.
Nataka kusikia kutoka kwako. Leo tumezindua EP ya dada yetu Nandy. Wewe ni mtu wa karibu kabisa wa Nandy. Sometimes una play part kubwa maybe kushiriki kwenye kuandika na ngoma zake na vitu kama hivyo. Labda pengine umeshiriki kwenye hii EP.
Kwenye pia hapana sijashiriki, sikushiriki. Ila hapa katikati kwa tumetafutana tafutana sana. Lakini hata hivyo mimi nilikuwa busy, pia alikuwa busy, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sikushiriki, lakini amenishirikisha kwenye tour yake. Ya japo ya Kigoma sitakuwepo kwa sababu na mimi nitakuwa na show, lakini Mwanza wapi nitakuwepo. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, lakini kwenye EP sijashiriki kabisa. Yeah.
Sawa, labda unamwangaliaje Nandy? Moja kati ya wasanii ambao wa kike wanapambana sana. I think labda kuna vitu ambavyo unaviangalia unasema da bana, huyu mtoto wa kike kwenye hii game ana deserve kuwa hapa au hapa.
Kwangu mimi ni namba moja. Namba moja, anapambana sana, anajua anachokifanya, yani kila siku anazidi kufanya vikubwa kuliko tulivyokuwa tunamzoea. Kwa hiyo anazidi kupanda kila siku. Kwa upande wangu mimi namuona ni namba moja na namkubali sana na namheshimu pia kwa sababu anafanya kitu kikubwa.
So far sasa hivi najua maisha yako yamebadilika sana. By the way, una familia inakuangalia na nini. By the way, wewe ni msanii unaimba. Project zikoje? Hatujasikia ngoma hivi karibuni Kusah.
Ngoma imetoka juzi ya mimi na Lina.
Juzi, okay.
Ya, imetoka ngoma mimi na Lina, lakini pia watu watarajie EP yangu very soon. Na Mungu akijalia labda next week, mwisho wa wiki nitatambulisha jina la EP yangu. Then itakuja list ya watu ambao nimeshirikisha kwa sababu nimefanya international pia.
Okay.
Kwa itakuja list ya wasanii ambao nimeshirikisha, then EP yangu itatoka. Kwa kuagusia tu kwenye EP yupo Femi One, yupo Kelechi Africana, wapo wadogo zangu Mabantu, yupo Singa kutoka Nigeria, yupo dada yangu Nandy. Kwa hiyo watarajie vitu vikubwa pia. Yeah.
Na Kusah, sasa hivi EP zimekuwa nyingi sana mzee wangu. Nandy kachia EP, Kusah naye anakuja na EP. Kwa nini?
Ujue EP labda kama watu hawajui ni extended playlist. Ni playlist fulani tu hivi ambayo ni fupi, lakini malengo yangu pia kabla hata kupata ajali ilikuwa nataka niachie album moja kwa moja. Lakini tunajua sisi tunaishi katika mazingira ambayo ni watafutaji, na unapoyumba pia kuna mambo mengine yanakuwa nayumba. Kwa hiyo ni muda ambao nimelala ndani tu, nimetumia pesa nyingi, nimefanya vitu vingi na sikuwa na connection yoyote, ili nirudisha nyuma kidogo, lakini japokuwa nilikuwa nishaandaa ngoma zote nilizokutajia hapo. Lakini sasa hivi nimetaka kurudi, nikaona album nitakuwa sina nguvu zaidi, hebu nianze na EP, nianze hapa alafu nitafanya mengine zaidi. Yeah.
Naomba kusikia kutoka kwako connection ya international. By the way, umemention moja kati ya rapper wakubwa sana Kenya, Femi One, na umemention pia artist mwingine kutoka Kenya.
Kenya, Kelechi, alafu kuna mwingine kutoka Nigeria, Singer. Yeah.
Okay, so far connection ilikuwaje kutoka Kenya pia mpaka Nigeria, singer na vitu kama hivyo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila siku kukicha naendelea kujifunza vitu vingi na najua nataka kufikia wapi tena, unajua. Singa nimekuwa ni mshikaji ambaye namtafuta, namcheki, ni mautoelewana. Kwa hiyo hadi anakuja Bongo tunaongea, ni fresh, nimeenda hotelini, tumefanya ngoma, mwenyewe ka appreciate hivyo. Femi One ni sister ambaye tulikuwa tunawasiliana, tunakubaliana, namkubali na ananikubali pia. Nikakutana na management yake, tukaongea, tukafanya jambo. Kelechi ni mshikaji wangu kinoma noma. Tunawasiliana kila siku. Kwa hiyo tukaona tukifanya jambo si mbaya. Mabantu ni wadogo zangu, nimetoka nao mbali sana, mbali mbali mbali, yani kuanzia. Kwa hiyo nikaona akiwepo kwenye EP yangu itakuwa ni kumbukumbu pia. Lakini pia Nandy ni mtu wa karibu yangu, ni mtu ambaye pia nafanya naye kazi. Yeah. Kwa hiyo connections zilikuwa hivyo. Yeah.
Haina noma mwanangu, Kusah tumepiga story. Thanks sana kwa ajili ya time yako.
Salute sana bro.
Mimi nasubiri sana EP mwanangu.
Very soon bro, sitakuangusha, utaenjoy.
Okay.
Ndio mwanzo wa kutoboa huo.
Bana, tukizungumzia moja kati ya wasanii ambao pia very talented and I think pia unakutana na ngoma zake kinoma noma kwenye radio tofauti tofauti na platform tofauti tofauti ambazo zina upload ngoma za wasanii. By the way, pia namzungumzia Kusah, anakuja na EP yake, so tumsupport mshikaji wetu. So get ready soon kwa ajili ya EP yake. Asante sana kwa time yako. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.